Umeelewa? Inawezekana huwezi kuomba kwa nguvu, piga magoti, ongea maneno hayo hayo. Ukiona hayapo, yarudie tu, Yesu nisaidie leo. Yesu, ukiona huna maneno mengi. Kuna watu wananielewa. Ukiona huna maneno mengi, mwambie tu Yesu nisaidie siku ya leo. Yesu kaniongoze siku ya leo. Yesu simamia siku ya leo. Inawezekana huwezi kuomba sana. Maombi ni ukuaji. Kadri unavyoomba ndivyo mabadiliko yanatokea, na utaanza kuona hatua zako. Hakuna kitu kinatokea ghafla, kila kitu kinatengenezwa kuwa. Amina. Watu wote, mimi unayeniona, sikuwa ninaomba, sikuwa naweza kusimama kuhubiri kama hivi, lakini kadri nilivyokuwa naendelea kujifunza na kuhubiri, leo nasimama mbele yako bila woga na kuhubiria. Bwana asifiwe. Kwa kila kitu kinakuwa kama mtoto anavyokuwa. Ni wewe kuamua kukua katika hicho. Sawa sawa. Pale utakapoambiwa simama dede, usiogope kuanguka. Hakuna namna unaweza ukatembea usipopiga mieleka ya kutosha. Sawa sawa. Kwenye biashara usiogope biashara kwa sababu ya hasara. Kuna mtu mmoja alisema hivi, alimwambia mvuvi, mvuvi, nyie wenzenu wamekufa juzi na boti, afu nyie mnaenda kuvua leo. Akasema mbona watu wanafia vitandani na waache kulala kwenye vitanda? Tena wengine vitanda vya hospitali. Alafu unakuta kitanda alichokufa mtu ndio unaenda baadaye kinabadilishwa shuka kinalalishwa hicho hicho. Sikuchulo huu. Yaani nataka mimi nikufe. Bwana asifiwe. Natamka usilalie kitanda cha hospitali mwaka huu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na hili nakemea, hii imekuja kwa namna yake, kwa jina la Yesu. Kila aliyoko hapa nafahamika, nakataa kulalia shuka za hospitali kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nakataa roho ya magonjwa juu yako.